Kawaida ungwana huwa tunaanza kusalimiana. Mi naomba niwasalimie ndugu zangu kutokea jamii ya Facebook na jamii ya YouTube, jamii ya Instagram na mitandao yote ya kijamii kwa ujumla. Jina langu naitwa Ramadhan Jande. Leo nina jambo special kwa ajili yenu, jambo ambalo mkikaa mkafikiria kwa umakini mtatoka na kile ambacho sisi wenyewe tulikuwa na makusudio nacho. Nipo na vijana ambao wao hujiita ni matapeli, lakini hatumaanishi utapeli ambao wewe unaojua kila siku. Siku hizi kuna utapeli wa aina nyingi sana. Tunaweza tukakutapeli hata kimawazo na usijue tunakutapeli vipi. Lakini pia vile vile tunaweza tukakutapeli katika aina nyingi ya utapeli ambao kimsingi utakuletea faida. Vijana hawa si wengine, ni wale kutokea Red Carpet mpaka hapa tunapofika sasa hivi. Niko na
Kwa majina naitwa Abubakar wa Ufunguo at Facebook na Instagram hivyo hivyo Abubakar Ufunguo.
Kwa jina naitwa Kaisali Ali na najulikana kwa jina hilo hilo, na ziada ya hilo ni Ninja, ni maarufu zaidi hilo.
Hussein Omar Molito, umeshazoea kuniita Moli 255 SRK. Instagram natumia Molito Brands. Molito Brand is everything for me.
Mi naitwa Frank Masai. Facebook Frank Masai, Masai ukisearch utanipata. Instagram Frank Masai TZ, Twitter Manisai. Kwa kifupi ni Frank Masai, mwandishi wa watu.
hao ndio vijana ambao mimi nimekuletea kwa siku hii ya leo, na kubwa ambalo tumekuja kulijadili hapa kwenye kilinge chetu si kingine, ni mapenzi tu. Hapa ni mapenzi tu, lakini leo hii tutazungumzia mapenzi kwenye engo ya usaliti. Ushawahi kusalitiwa? Basi sisi leo hapa tutakujadili. Ushawahi kusaliti? Tutakujadili pia. Tuanze hivi, wewe kwa unavyofikiria kwanza, usaliti husababishwa na nini? Nini kinamfanya mtu asaliti? Bwana, vijana wangu watakuletea sababu ambazo zinafanya mtu aweze kusaliti. Tuzetu pamoja. Tuanze na Abubakari wa Funguo. Hivi kwa unavyofikiria kwanza, nini ambacho kinamfanya mtu asaliti katika mapenzi? Sababu ipi ambayo inamsukuma mtu mpaka anapelekea kusaliti kwenye mapenzi?
Viko vitu vingi sana ambavyo vinamsababishia mtu kuweza kufanya usaliti, lakini kiukweli mpaka sasa bado sijajua, kwa sababu tunasalitiana. Siwezi kusema kwamba usaliti uko sehemu moja, ila usaliti uko sehemu zote mbili. Mathalan, mi naweza kuwa na mwanamke ambaye nimemuelewa na sifa zote anazo, yani kila kitu anacho na kila kitu nakipata. So inatokea tu kwa sababu ya tamaa kimaumbile na tamaa kinafsi, unajikuta tu umetoka. Kitendo cha kutoka kwenda sehemu nyingine kwa sababu ya kufata jambo lingine, huo ni usaliti. Lakini hivyo hivyo pia mwanaume anaweza akawa na kila kitu, ana jambo yote, yani mambo yote ambayo mwanamke ameyahitaji kutoka kwake, lakini mwanamke akapenda tu aidha nywele kwa mtu mwingine, basi akaamua kwenda kwa nywele, ikawa imeleta tatizo.
Unataka kusema kwamba Molito labda ni nywele zake zinaweza kumfanya mwanamke aweze
Sina hakika kama Molito ana nywele kali sana kuliko za kwangu. Sijawahi kufikiria.
Tuachane na Abubakari. Hivi Kaisali, kwa unavyofikiria kwa haraka haraka, sababu ambazo amesema Ufunguo ni kweli zinaweza kusababisha mwanamke au wewe kuweza kusaliti?
Kwa sababu jambo la kwanza tunalotakiwa kujua ni kuwa hizo sababu za kusaliti au kusalitiwa zipo nyingi. Kwa hiyo Abubakari kazisema mbili au tatu, mimi naweza kuzisema tatu, nne, mbili, moja. Kwa hiyo kila mtu anakuwa ana engo yake ya uelezeaji kutokana na aina ya usaliti, kwa sababu sababu kubwa zinazosababisha tuweze kuwa na maelezo mengi ni kuwa yeyote anayeulizwa kitu cha kwanza atachokifanya ni kuileta hiyo hali kwenye uhalisia wa lililomkuta yeye. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni sababu yake ya kwanza anayojua, kwa sababu tayari alishawahi kuiishi. Ukimuuliza nyingine atashindwa kuitoa kwa sababu tayari yeye hilo jambo hakuwahi kulifanya. Kwa hiyo nafikiri sababu ziko nyingi. Mimi nachojaribu kusema ni kuwa mapenzi ni mapana sana. Kama mapenzi mapana, manake linapokuja swala la usaliti pia linakuwa na upana wake, kama ambavyo mapenzi yamekuwa mapana. Mtu anasaliti kwa sababu nyingi. Unaweza ukaamini hiyo sababu Ambayo ni ndogo kuliko zote kuwa siwezi kusalitiwa nayo hiyo, kumbe kwa yule aliyekusaliti katika vigezo vyake vikubwa vilivyomfanya asiwe na wewe au awe na wewe ni hiyo. Kwa hiyo tuna engo nyingi na nafikiri ifike wakati tuanze kuambiana hapa hapa kuwa engo mojawapo, mbili, tatu, nne ni ipi na ipi. Tukianza kuzichambua kwa engo zake ndio tutakuwa tunaipata nafasi nzuri.
Lakini siku zote wanasemaga huwaga kuna sababu huwa zinajirudia sana. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kukwambia pesa zinaweza zikamfanya mtu akaweza kusaliti, lakini mwingine anakwambia mapenzi ya dhati. Kuna mwingine akiwa na mtu apati mapenzi ya dhati, sio? Kuna mwingine labda akapenda nywele kama ambavyo alisema Ufunguo, kapenda tu nywele. Umeona? Hivi hizi sababu kila siku zinajirudia, na wewe umesema kila mtu huwa na sababu yake maalum. Je, hizi sababu kweli haziwezi kuwa ni chachu?
Ni kweli. Ambacho kinatokea hapa ni kuwa kinachosababisha tuziweke specific sababu ambazo tunaona ndo maana zinajirudia ni kwa sababu wengi wamekutwa kwenye hali hiyo. Yani wengi waliosalitiwa wamesalitiwa na mapenzi na pesa, I mean. Kwa hiyo wanajikuta wanaiweka pesa kama kigezo kingi sana. Ndio maana nyimbo zote ambazo tutasikia sasa hivi kila aliyeachwa kaachwa kwa sababu hana gari.
Sawa sawa.
Ni ngumu sana kumwambia yeye aliachwa kwa sababu alikuwa anampiga mwanamke. Hatuambii.
Yeah.
Huenda gari ulikuwa huna na maana wewe huna pesa. Lakini vile vile wewe una gubu. Kwa hiyo akikuacha utakuja kutuambia sababu una hela. Hutotuambia kile ambacho wewe labda ni cha ndani sana ambacho ulikuwa unakifanya mwenzi wako kipenda. Kwa hiyo inasemwa pesa, inasemwa mali, inasemwa kutokuwa na mapenzi ya kweli kwa sababu ndio vitu ambavyo vinawatokea watu tunaviona hivi. Yani ni kitu ambacho sisi nikikuangalia wewe na kuona ndio kitu ambacho huna. Na ukiniambia kesho umeachwa, akili yangu moja kwa moja inaenda yule mwanamke aliyemwacha huyu bwana kaenda wapi? Kaenda kuwa na fulani. Huyu fulani nikimwangalia aloenda kwake ana hela. Huyu mwamba kaachwa kwa sababu ya hela tu. Yaani akili lazima inijie hivyo kwa sababu ni kitu common ambacho kinaonekana kwa macho. Lakini nyuma ya kila kitu kuna vitu vingi ambavyo kiuhalisia ni vigumu sana kuvielezea. Mfano, na natoa mfano.
Yeah.
Mwanamke kumsaliti mwanaume, labda natoa mfano mwanamke kumsaliti mwanaume. Wanawake ni viumbe ambao wameumbwa wakiamini kwamba they deserve happy all the time.
Yeah.
Yaani mwanamke kichwa chake kinamwambia anachohitaji hapa duniani ni furaha tu. Swala la huzuni, swala la kumuumiza moyo wake, hiyo yeye halideserve. Kwa hiyo aina yoyote ya kitu utachokifanya kwa mwanamke kikamuumiza moyo wake, wewe unaingia kwenye list ya watu wanaotakiwa kusalitiwa na yeye. Akwambii hivi, lakini ataitafuta furaha yake mahali ambapo wewe haupo. Wewe ukija, akija akilifanya ili akilimaliza, wewe ukija ukijua utatuambia na tutachojua umesalitiwa.
Da.
Lakini kama mwanamke tutaonana naye, tatuambia kuwa aliniumiza moyo wangu kwa jambo hili.
Da. Ese.
Kuna sababu nyingi sana.
Molito umekaa kimya sana. Hivi Molito ushawahi kusalitiwa?
Yani mimi naweza nikazungumzia kwamba nimesalitiwa mara nyingi, mara nyingi sana, ila sikomi kwa sababu
Bwana. Ilikuwaje? Hebu unaweza kutupata mkasa mmoja hivi. Sawa, kweli umeumizwa mara nyingi.
Spain najua labda nikumbuke kile ambacho kishawahi kuniumiza mpaka kanifanya nikasema kwamba mimi nani. Unajua mimi nishawahi kuumizwa kiasi cha kwamba mama yangu mzazi akanifuata nikiwa nalia kitandani akaniambia utapata mwingine. Tena sio mapenzi haya kudanganyana, mapenzi ambayo yalikuwa real. Mimi nakumbuka ni wakati nipo kidato cha 4. Kuna mpenzi wangu mmoja tulipendana sana, yeye alikuwa anasoma shule nyingine, mimi nasoma shule nyingine. Ilifika kipindi kwamba yeye aliumwa wiki 3, umeona? Yeye hajaenda shule kwa sababu anaumwa, mimi sijaenda shule kwa sababu nauguza. Na alikuwa nikifika nyumbani kwao pale, yaani mpaka nyumbani kwao wanafahamu, yaani naambiwa mwenzako ali, mimi nitaenda kununua chips, nitakaa, nitabembeleza, atakula. At the end of the day tumemaliza shule, umeona? Tunasubiri matokeo. Matokeo yametoka, mimi naendelea kidato cha 5, yeye mwenzangu alishindwa kuendelea. Kumbe kwa kipindi ambacho tunasubiri matokeo, yeye tayari alipredict kwamba hatoendelea na shule. Kwa hiyo wakafanya mikakati wa kumweka ndani, walimweka mwali, wakamaliza mpaka mimi napewa taarifa siku moja kabla, amenitumia SMS kwa sababu nilishamtafuta sana, akaniambia Molito, mimi ndo nakupenda lakini maisha yanatutenganisha, it means kesho yake anaolewa. Mnilia kama mtoto mdogo.
Yeah. I say.
Sasa kuja kuniambia sababu ni kwa sababu najua love kipindi ambacho tunapendana hizo, unajua mashule shule haina haja pesa, haina nini, umeona, haina haja muonekano, unajua nimempenda na tatu kichwa.
Yes.
Umeona? Ana tatu kichwa. Nakumbuka mimi hapa nilikuwa jitaga HJ, yani HJ ni Hussein Jamila, yani kama ananisikia it's real kwa sababu ni umeona, yani
Kwa maana hata jina mlibadilisha.
HJ, yani mimi kama kipindi hicho mimi matatu ya piko nishachora sana. Yani mimi HJ yani ni kitu ambacho ni unajua unakuwa na mtu ambaye mtaa mzima unafahamu, una feel proud kwa yeye hapo. Unatoka zako shule mtaa ambao unajua mpaka family friend, unajua ile kama ni uzungu fulani, yani kwamba wazazi wangu mimi wanamfahamu fulani, tunasoma lakini wanamfahamu kwamba huyu hapa mpenzi wake ni fulani, anaweza kuja nyumbani kwetu. Mimi natoka naenda nyumbani kwao. At the end of the day kwamba ukatuona kwamba mimi sina future au mimi nitachelewa, nitamchelewesha. Kwa hiyo vitu ambavyo ameongea Kaisar kwangu sio pesa, sikusalitiwa kwa sababu ya pesa. Na ukizungumzia mapenzi ya shuleni hamna mtu ambaye hajui kwamba alikuwa ni mapenzi ya shuleni ya kwaga always ni ya moja kwa moja, tulipendana. It means kwamba mpaka ananitumia huo ujumbe kwamba nimekupenda, umenipenda, ila maisha yanatutenganisha. Nazungumzia ujumbe ambao umetumwa 2008 mpaka sasa hivi hapa 2021 naikumbuka. Ni ujumbe hamna alinitumia SMS kama right, kama sio kubadilisha simu ningeonyesha hapa.
Bado unayo barua? Sasa.
This is it. Yani kwamba walikuja mbele na kuendelea, lakini hiyo siwezi kusahau.
Kaisari kazungumzia kila mtu ana namna yake anaposaliti. Ufunguo kazungumzia kuhusu pesa nini. Molito kaja akatupa kisa kuhusiana na usaliti ambao ulifanyiwa. Masai, wewe unazungumziaje swala la usaliti kwako wewe? Yaani unaangalia katika engo ipi yani? Why watu wanasaliti?
Sasa katika usaliti mimi naangalia sehemu mbili sana sana, kwa sababu mimi nimetokewa na baadhi ya vitu kwenye usaliti. Kwanza mimi naangalia ni tamaa, alafu naangalia historia. Tamaa nini? Yaani yule mtu ambaye niko naye anatamani vingapi? Wameshaongea wenzangu kwamba pesa ni sababu ya tamaa, mali nini. Sasa historia, tukija kwenye historia sasa ya mtu, ndo sasa tunakuja kwenye wale maex. Umeona? Kila mtu na staili yake. Mimi mwenyewe nishakusaliti.
Bwana.
Yaani nilishakuwa na mtu nikaenda kwa mtu mwingine, unaona? Vitu kama hivyo. Ni kwa sababu gani? Yaani kwa sababu gani unasalitiwa kwanza? Kwa lazima wewe ukiwa kama unataka usaliti, lazima kwanza uwe na vitu ambavyo vinakufanya usaliti. Umeona? Yule mtu ambaye unataka umsaliti au yule ambaye utaenda kusaliti naye ana historia gani na wewe? Tukiachana na tamaa, ila kuna historia vile vile wale maex. Kwa mfano labda wewe, yani style yako ilikuwa ni kumpelekea maepo yule ex. Yule bwana mwingine mwanajeshi ampelekei maepo. Umeona, ulikuwa unampelekea kadi, unakuwa unamtumia message. Bwana mwanajeshi afanye hayo mambo. Kwa hiyo yule ex kule lazima akumbuke hayo mambo, yani lazima. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana wewe kunini wanasema kupasha kipolo. Kwa hiyo unapasha kipolo huko unasaliti flash. Kwa hiyo ukija sasa, mimi kwa nini nimesalitiwa sasa? Ni sababu kama hizo. Mimi nakwambia na sababu kama hizo. Mimi nishakuwa na mtu mmoja ambaye baadaye alikuja nikana shangaa, umba saliti. Kumbe bwana mimi nilikuwa tu mzembe. Kuna engo fulani nilikuwa mzembe mzembe, siwezi kuzitaja uzembe wangu, lakini engo fulani mimi
Tutajie mambo hizo. Tutajie hizo engo. Tutajie hizo engo. Huo uzembe tunautaka.
Okay, mimi naweza poa. Mimi nilikuwa na huruma, labda niseme kuna mule ndani, so huruma huo kwamba nisimpigi ngumi au nini.
Ungemalizia hata usimpigi.
Tuseme sio huruma huo, nilikuwa simpigi makofi nini, nilikuwa sipeleki moto ule, wajua yani ule huruma kwamba
Unaona kama utamvua.
tulikuwa tukunjani. Sasa kumbe mwenzangu ukimpelekea nanilia kule, anaenda kule anapelekwa moto kweli. Yaani unaona ndo shangaa, yani unapigiwa simu, wewe bwana, huyu demu wako huyu. Naambia nilikuwa naye, demu lake chizi anakunjika. Sasa kumbe nilikuwa sikunji. Kumbe usaliti yako, kwa hiyo usaliti zipo engo nyingi. Unaweza wewe ni mzembe mule ndani kwenye mambo hayo, una huruma huruma, umeona? Ndio maana nakwambia wake zetu tunaonea huruma. Yaani ukishaoa unakuwa na huruma fulani hivi ambayo kiukweli hiyo ipo. Tunafanya zile Ile easy, yani tunasema ile nini romantic zaidi. Kumbe kena kwa dereva bodaboda kule, sikwambie mtu mwanangu, yani clutch kibajaji style zile zote zinapigwa, yani mtu hivi hivi kukula kukula, yani haya hivyo vitu kama hivyo vinasababisha mno usaliti kwa nilia. Unakuta huyu mama anatoka hivi anaenda kule kwa bodaboda, aende afati nanilia, afati tuseme afati mali zake, afati nanilia, afati maswala ya sijui pata usafiri kirahisi.
Yeah.
Wewe una kila kitu wewe mwanangu, una gari, una benzi, una pikipiki, una bajaji, yani wewe unamiliki makampuni makubwa ya usafiri, lakini bado anatoka kaenda anaenda kwa bodaboda, anaenda kwa bodaboda kufanya nini?
Yeah.
Kuna vitu anavifuata kule, wewe hauna. Yani wewe unataka ubadilike ili usisalitiwe, basi fanya vizuri ndani yako, jitahidi kuwa romantic na vile vile jitahidi kuwa hardcore.
Wanasema kuwa tangu dunia ianze usaliti haujawahi kukoma. Yaani tangu kuumbwa kwa Adam na Hawa au Adam na Eva, usaliti haujawahi kukoma hata siku moja na hautakuja kuisha. Hivi hii unaizungumziaje Ufunguo? Ni kweli usaliti hautakuja kuisha?
Hautakuja kuisha kwa sababu kaongea Masai hapa kitu kikubwa sana.
Kwa nini?
Kuna muda tunacheka lakini tunalazimika kucheka. Inaumiza kwa sababu ukimsikia anakuambia hatupeleki moto au kuna vitu vingine viko zaidi ya wanawake. Sijajua ni kitu gani ambacho wanakosa kwa wanaume, na sijajua wanaume mpaka leo tunakosa nini kwa wanawake, ndio maana usaliti unaendelea. Mathalan, tumeongelea engo ya utajiri, sio? Kaisi kaizungumzia vizuri, Masai kaizungumzia vizuri. Kweli tunaona leo watu wana utajiri, ila tunawapa muda wanawake. Maana unaweza kuwa na kila kitu lakini unarudi jioni wewe umechoka, uko busy na mali. So atanitafuta tu mimi hapa.
Ambaye ni jobless, jobless.
Mi sinaga muda, jobless. Yani mimi Sasa mimi unadhani nafanya nini wakati ndo najua wewe wengi wangu?
Eh.
Kwa hiyo unakuta wakina Jerry Mautundu tunakuwa wengi. So kwa sababu hiyo sio swala la time, ni swala la sisi tunawatekelezea yale ambayo hawafanyiwi na watu wao wenye fedha. Ila sasa cha kustaajabisha, na sisi tusiokuwa na hela tunapigwa chini, wanatafutwa watu waliokuwa na hela. Yaani sasa sijajua ni issue gani.
Kwa hiyo bado kitu hakieleweki.
Akieleweki. Lakini mimi kuna kitu kimoja kakizungumza mwanangu Molito. Yaani issue ya kuandika jina la kwake kikweli akanirudisha nyuma mpaka mwaka 2007 pale mpaka 2011. Huo utundu nishafanya sana. Kwa wanangu waliosoma Mumbu Islamic wanajua mimi nilifikia stage, yaani huyu jamaa alipojiita jina mimi nilijiitaga Abulia bwana.
Kirefu chake Abuli ana kirefu
So kujiita yani mwanangu hiyo tuache tu.
Kirefu nini yani? Hebu.
Yaani hiyo ni Abu, afu si Abu hapo, afu kuna Abulia. Kwa hiyo ukitoa ile BU inabaki nini?
Leila au nani?
Alia.
Ali amefanya vibaya sana Abu.
Ah, mwanangu
Akakunyoosha.
Ali amefanya vibaya sana
da.
Akakunyoosha.
Abu. Ehe.
Mzee, nisiseme tu uongo. I never love a woman like her. Sijui kama inaweza kuja kutokea nitakuja kupenda design nilipenda vile. Na sijui kama nitakuja kurudi kwenye mahusiano for that situation, kwa sababu kuna wakati unakubali, yani unajua unakubali yale matatizo, unajua zile inafikia stage yani unaweza hata ukawakana wazazi. Mapenzi yanaweza kusababisha hadi ndugu yani wanakanana. Mimi naweza kumkana Jande, he's not my friend yule. All in all, kwa sababu gani? Ya mapenzi. Ogopa situation ambayo ya mtoto mdogo afa anasema mimi niko radhi nifukuzwe shule lakini mwenzangu abaki. Unajua zile kwamba wewe unaondoka shule ili usave mahusiano yako. Wakati unaondoka kumbe mwenzako anaenda kutafuta mwenzio mwingine tena level unaweza kukuta hazifanani. Yaani ni kwamba mathalan mtu anaachana na bilionea afu mtu mwenyewe anaenda kudeal naye ni mtu wa kawaida kabisa. Kwa wanaume ukiangalia tunakufa sana, sio kwa sababu eti ya ugonjwa, no. Wanaume wengi mkiangalia situation wanakufa kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu hatulii la kwanza, hatuelezei yanayotufika, hatupendi kushirikisha watu katika yale ambayo yanayotufika. Umeona? Lakini wenzetu wanawake yeye ana jua. Feel, unajua? Kwa unakuta wenyewe Ukimuudhi analia. Kwa kitendo cha kulia anakuwa kashatoa uchungu, anaishi sana. Angalia vifo vingi. Kwa kumalizia, vifo vingi. Hebu leo tuulizane tu. Wewe unadhani watu wakubwa wengi mabilionea wanakufa kwa ugonjwa wa kisukari au wanakufa kwa nani? Angalia marais wangapi huko wamededi. Wake zao wamekufa au wamekufa wao. Kwa unakuta asilimia kubwa wa mama wamebaki, baba zetu wamekufa. Kwa laiti baba zetu wangetuambia yale ambayo yanawasibu, I'm sure wale wanaosemaga mamangu ni kila kitu mngeacha. Tusipende kuwasikiliza mama zetu tu yale wanaowafika. Kuna muda tutenge muda wetu, tukae na baba zetu, watueleze yanowafika kwa mama zetu. Ukiona mpaka leo baba yako na mama yako wako pamoja, ujue hapo kuna mmoja akakubali kuwa mjinga kuyavumilia ya mwenzie. So usaliti upo.
Mapenzi yanaumiza pale ambapo unasalitiwa au pale ambapo utaachwa. Ndivyo ambavyo hata Abu au aka tumuite Abulia amesalitiwa na mwisho wa siku machozi yamekuja amemtoka. Ni jambo la kufurahisha tukiongea kama vijana, ila ukirudi nyuma ukikaa mwenyewe ukaanza kuwaza, unaweza kujikuta hata mwenyewe unalia pale ambapo utakumbuka kuwa siku moja ulishawahi kusalitiwa. Mimi nataka nije kwa Kaisari bwana. Hivi Kaisari, unafikiri kuna ukomo wa usaliti? Ukomo yani itakuja siku moja kwamba bwana tushasalitiana sana, huu ndio ukomo. Unafikiri itakuja siku moja itatokea hivyo?
Kwanza nimpe hongera alafu nimpongeze kaka mkubwa Abubakar wa Funguo kwa sababu kutoa machozi kwa sababu ya mapenzi mbele yetu kwa kisa, yani katusimulia tu kisa then kikamtoa machozi. Sio kitu cha masiara, inaonyesha kiasi gani hilo swala bado linamtafuna huenda mpaka leo. Mimi nachotaka kusema kwanza, kwa mujibu wa swali lako, usaliti hauwezi kuisha. Usaliti hauishi kwa sababu njia zinazosababisha usaliti utokee ndizo ambazo bado zipo. Kwa haiwezekani uishe usaliti wakati vyanzo vya usaliti bado vinaendelea kuishi. Ambacho watu wanatakiwa wafahamu ni kuwa huwa kwenye mahusiano ya mapenzi, mapenzi yana kawaida ya kuisha. Yaani mapenzi yanaisha.
Okay.
Haijalishi mmependana kiasi gani wala mna muda gani kwenye mapenzi yenu, mapenzi yanaisha.
Yeah.
Yanaishaje? Mapenzi kuisha kwake ni kule kuanza kuondoka kwa vile vilivyosababisha mpendane. Yaani ulikuwa una kawaida ya kama alivyosema kaka mkubwa hapo, kutuma meseji, kumnunulia vitu. Hivyo vitu ukiona vinaanza kudrop, vinashuka, wewe unaifanya unaelewa hapa na vishusha, na yule unayemshushia pia anaelewa hivi vitu vinashuka. Kwa hiyo ambacho tunatakiwa tukiweke akilini ni kuwa mapenzi yanaisha. Yaani kama
Kabla hujaendelea, unasema kwamba ni mapenzi yanaisha kutokana na vile ambavyo vimesababisha kuingia katika mapenzi vikadrop, sio?
vinashuka, yes.
Hivi kuna vitu ambavyo vinasababisha nyinyi mkaingia kwenye mapenzi, kwa sababu kuna ile kauli wanasema love does not ask why,
That's why, yeah.
Doesn't ask why. Yeah, love doesn't ask why.
sio? Yeah.
Yeah, love doesn't ask why kwenye nini?
Yeah.
Unajua yule aliyosema vile love doesn't ask why, manake tayari kawaona watu wanapendana, afu ndo akasema msiulize kwa nini. Lakini mwisho wa siku wale ambao wako ndani ya mapenzi wakikaa, upo uwezekano wa katika maneno yao ya kuambiana wakaelezana kuwa
Why umenipenda?
angalia jinsi mdomo wako ulivyo.
Oh, wow.
Huu mdomo uongei kwa bahati mbaya kabisa. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikusababisha uende kwake vitakuwa vingi vingi, hadi tabia pia, hadi vile vitu ambavyo ni havionekani vipo pia.
Yeah.
Kuna vitu vingine hatuwezi kuvisema vikagusika, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha mtu aingie kwenye mapenzi. Kwa hiyo kawaida ya mapenzi yana kawaida ya kuanza na yana kawaida ya kuisha. Pale yanapokwisha ndo kinakuja kutokea kitu kinaitwa usaliti. Kwa hiyo tunatakiwa tuelewe kuwa usaliti hauishi kwa sababu mapenzi yanaisha.
Yeah.
Kama yanaisha ndo yakishafika ule ukomo wake wa kuisha, kinachokuja kutokea mbele kitaitwa usaliti tu.
Yeah.
Kwa hiyo tusiseme usaliti, tukisema usaliti hauwezi kuisha, sasa mapenzi yanaisha. Tukitaka tuulizane au tujihakikishie kwa nini mapenzi yanaisha, sisi hapa wote tumewahi au mmewahi kuwa na wapenzi zaidi ya watatu. Mnafikiri wa kwanza alikuwa akaondoka kwa sababu gani? Yaliisha. Wa pili yakaisha pia. Sasa hivi yuko watatu. Namhakikishia Molito pia yataisha. Hayo alionao ya tatu yataisha tena. Kwa hiyo vile inavyokuwa ni swala la trendi tu, ni kwamba inakwenda hivi mpaka tutafika mwisho.
Mungu atapochukua ulimwengu wake, lakini usaliti hauwezi kuisha.
Molito, wewe ni bingwa sana wa mapenzi, unaandikia sana mapenzi. Yaani tukisema kuhusiana na dunia ya mapenzi, wewe unaandika mapenzi mpaka ya majini. Sawa, tuachane na habari za kuandikia mapenzi. Wewe ushawahi ku experience hichi ambacho amekisema Kaisari kwamba kuna siku ulishawahi kuhisi kwamba mapenzi mimi jua huyu binti ambaye mimi ninaye kwenye mahusiano ashaisha? Ushawahi kulihisi hilo?
Yeah, na naungana kwa 100% na Kaisar kwa sababu kwanza kisasi cha mapenzi ni cha ajabu. Analipa kisasi yule ambaye amefanya. Yaani kisasi cha mapenzi anayefanyiwa ni yule ambaye hana hatia na anayekuja kumfanyia mwenzake ni yule ambaye hana hatia. Yaani kwamba kisasi cha mapenzi, mwanamke ukimuumiza lazima atakuja kulipiza, lakini hakulipizii wewe. Anamlipizia huyu ambaye atakuja kumpa faraja. Yaani wakati wewe unapoona huu moyo mpweke, ngoja niupokee ni usitiri. Na yeye anasema sasa huu moyo mbona dhaifu hivi, na mimi ndio muda wangu wa kulipiza. Kwa hiyo usaliti unakuja kwanza njia za kuingia kwenye mapenzi, hususan wadada. Kumbuka sisi tuna approach, wadada wanapokea. Umeona? Wadada wana approach kwa njia ya macho. Kwamba wanaume tunatumia akili kubwa sana kung'amua kwamba udada sasa hivi alipofikia hii piki ananitaka huyu. Kwa hiyo nataka mimi hapa nifanyaje, nianze kusema ili niweze kuwa naye. Na mtego wa mwanamke kwa mwanaume, mwanaume haruki, lazima atanasa. Sasa inakuja kwamba mimi namapproach msichana, sijui kama na mtu au hana mtu. Namapproach na kuwa tayari na malengo yangu kwamba sasa hivi nataka nianzishe mahusiano na huyu. Na napotoka kwenye mapenzi mengine, kuna vingi huwa najifunza kutoka kwenye mapenzi yaliyopita. Naenda nayo kwamba sasa hivi nataka nianzishe mapenzi mapya. Kosa langu mimi hapa nishalijua A B C D. Kwa hapa nisharekebisha au nahitaji kurekebisha ili kwa mahusiano yangu mapya nikifika yasitokee yale ambayo yametokea nyuma. Namfuata msichana, namapproach, ananizungusha, naongeza juhudi mpaka nakuja kuwa naye. Nasema yes, I'm the winner of this game. Mapenzi ya kweli kabisa ni tofauti na movie. Movie wanapooana pale ndo tunasema yes, movie kali.
Kali sasa.
Umeona? Ila mapenzi reality mnapooana ndo movie inaanza.
Yeah. Kwamba yani ndio mnaenda kuyaishi sasa.
Ndio mnaenda kuyaishi pale. Umeona? Mimi hapa naweza kusema kwamba naamua kuoa sasa hivi hapa kwa sababu wasichana nyuma wengi niliokuwa nao nyuma ni labda kama nawachezea. Lakini kumbe msichana ambaye naenda kumuoa sasa hivi hapa ndo msichana ambaye hajawahi kupata experience ya kuchezewa. Sasa ndo ameshaingia kwenye ile ndoa, anasema sasa mbona mwenzangu alishakuwa na huyu na huyu na huyu na huyu na bado akaweza kuwa handle. Je, mimi naweza kufanyaje? Ukumbuke mimi hapa ninaposhusha majeshi yangu chini, mwenzangu ndipo ambapo naamua kuyapandisha. Usaliti unakuja pale pale. Umeona? Mapenzi yaishe yasiishe, hata yakichelewa, usaliti unakuja kwenye kujaribu.
Okay.
Na always huwa tunaharibu sisi mara ya kwanza, kwa sababu sisi mara nyingi tunapohitaji kitu huwa tunaamua kuinvest hata vile ambavyo hatunavyo. Mimi nishampeleka msichana hoteli ya shilingi 30,000, mimi mwenyewe mfukoni na 40,000, nikampa nauli 7,000, nikabaki na 3,000, nikaunganisha magari mpaka nafika nyumbani na buku, nikafika na buku, nikanunua chips za buku, nikalala na maji kwa kavu. That's all.
Yeah.
Na bado mpaka sasa hivi siko naye, bali kaniacha. Nimesalitiwa.
Hapa tauliwa lini?
Takufa.
Bwana Molito alishawahi ku Sawa, Molito alishawahi yani kubakiwa na buku mkononi ambaye alienda kununua maji sijui, na mwisho wa siku alilala na njaa.
Yeah.
Sawa, na mwisho wa siku akaachwa akasalitiwa.
Yeah, nilalia maji. Yeah.
Hivi kwako wewe utawahi kufikia huo ukome kwamba hutokuja kusaliti tena?
Unajua kusaliti au kusalitiwa au tuseme tu usaliti kwa ujumla ni tabia. Kwa tabia, mimi na uhakika usaliti unaisha. Sio kama hautoisha, kwa sababu wapo ambao wapo kwenye mahusiano wasaliti. Kwa hiyo inamaanisha kwamba usaliti kumbe unaweza ukaisha. Kwa hiyo ni tabia tukikomesha, ni sawasawa na mimi nikiamua kujibadilisha kuwa mweupe naweza, lakini kubadilisha kuwa mweusi siwezi, najua.
Yeah.
Ya, kwa hiyo nikibadilisha ni tabia, ni tabia, na tabia ni kama ngozi. Unaweza ukaibadilisha ikarudi. Yaani whatever unavyoichezea. Kwa hiyo swala la usaliti linaweza vile vile likaisha.
Sio, linaweza likaisha.
Linaweza, lakini sio kwa asilimia kubwa.
Yeah. Ni kutokana tu na wewe mwenyewe utakavyoamua sasa uendo vipi mahusiano yako, kwa sababu kuna muda unajua sisi vijana tuna ile gusa gusa, tunataka gusanishe hapa na hapa, kule na kule, kila sehemu tunataka tuguse guse, umeona. Lakini kuna muda sasa utafika wewe mwenyewe totally tu utasema no, hapa sasa mimi ni mtu mzima, nahitaji familia, nahitaji kulea, nahitaji kuwalea watoto, nahitaji mke wa maana mwenye akili. Na hawa tunaona waluwalu wanacheza vyura pale nini, wapo ambao sisi tunawajua kabisa for real kabisa, waliacha yale mambo ya kunengua pale vyura, sijui kutoka na wanaume kibao, anaenda ukuta ule alikuwa Concord, yani kwenye mahusiano, yani kila mwanaume alikuwa wake, yani unatoa 200 unaenda fresh. Wapo, lakini baadaye wakaamua sasa mimi nakaa na ndoa. Wapo wametulia, tena wametulia kuliko wale watu wa kawaida.
Lakini kama nakumbuka kati ya Kaisari au Abu aligusia kuwa usaliti huwa unaanza kwa kudonoa, yani ile kujaribu, nataka kujaribu, sawa eh? Let's say umeenda labda mahali na mtu wako, sawa eh?
Yeah.
Mmekaa hivi mara, unajua siku zote wanasemaga uzuri waga upo katika macho ya mtu.
Yeah.
Kimepita kitu pale bwana, hata ukimweka na yule mtu wako kikweli unasema hizi ngoma mbili tofauti kabisa. Ukaamua umfuatilie, unajua kuna yale macho ya kumfuatilia mtu.
Yeah.
Hivi ule sio usaliti ule?
Katika usaliti ambao nadhani tunaojaribu kujadili hapa ni ule sasa wa wewe hapo kuwa na mpenzi afu ule mpenzi anakuacha anaenda kwa mwingine. Lakini ile kusaliti tu kwa kuangalia, ile tunasaliti kila siku. Ile kila siku.
Kwa hiyo usaliti huwezi kuisha.
Hiyo haiwezi kuisha. Ile usaliti wa kuangalia ile mishale haikwepeki. Whatever utakuwa baa, utakuwa wapi, ule mshale utakukuta kichwa, jicho, popote pale lazima ukukute. Oh, unaenda kazini hata wewe unakuta bosi wako kakupigia kimini hadi hapa mguu. Unakuita ofisini unakuta kaeka hivi mguu. Ukichungulia unaona hadi moyo. Utaachaje vitu kama hivyo? Kwa hiyo huo usaliti hauwezi ukaisha wa design hiyo. Lakini kuna ule usaliti sasa sema bana, this is over. Mimi ni mtu mzima. Yaani ule utu uzima ule unachangia na yenyewe usaliti kuondoka. Wanasema kwa mwanaume kwa mfano, mwanaume akiamua, yani kwa mfano akiamua kusaliti, ana ndoa yake kabisa. Akiamua kusaliti ni kwamba tutamaa tu bana, yule sikajileta mwenyewe, ngoja nimshughulikie. Lakini mwanamke akiamua kusaliti wewe, amaanisha wewe it's over, wewe hamna kitu chembo, yani wewe anakupa za mbavu kweli kweli. Yani mwanamke akiamua kusaliti wewe ni kwamba yani wewe umeshashindwa. Lakini mwanaume yani hata mimi hapa sasa hivi tukianza kupiga story, tukianza kumpigia story mpenzi wangu mimi hapa, tuanze kumpigia sasa hivi, mimi sitaruhusu umdharau. Yani yule mke wangu mimi sitoruhusu hata mara moja wewe umdharau. Lakini mwanamke aanze kupiga na Elia na shosti wake hapa story, utapigwa madongo balaa. Wakati lili linapiga kelele, linakakamaa hivi. Kama lina tetanasi, yani linatetemeka
Kifua.
juzi kati kidogo linifie kifuani.
Una mifano mingi, una mifano mingine?
Umeona? Mashosti hao, mashosti ni tabia yao yani. Kwa hiyo unakuta wewe unakandamizwa, lakini mwanaume hawezi kutumia ni story bana, eti da mwanamke wangu mimi sijui nanilia nimemfanya hivi akaanza kulia, nisamehe mume wangu. Huwezi kukuta hiyo habari kwa mwanaume hata siku moja. Kwanza ni respect mno, yaani anamheshimu sana mke wake,
Abu, ushawahi kusaliti? Ushasalitiwa najua. Ushawahi kusaliti?
Kwamba
Yaani ushawahi kusaliti? Yaani mtoto wa mtu ushamsaliti?
mtoto gani sasa? Sijakuelewa.
Yoyote yule, yani ushawahi kumsaliti?
mpenzi wako.
Ah, watoto wadogo wadogo tushawasaliti sana.
Achana na yani nazungumzia yani mtu wako ambaye upo naye kwenye mahusiano.
Asa mahusiano, mimi sina mahusiano mwamba.
Kwa baada ya kusalitiwa na Ali hadi leo kwamba unataka kusema
Ah, hapo katikati nishachezaga mipira viwanja vingi sana, lakini viwanja vyote bado sijaonaga kama ni viwanja vinafanana. Kwa hiyo nimeamuaga tu kwa sasa hivi naishi kwa kudra za Mungu na mahusiano bora sana na Mungu kuliko sehemu yoyote.
kwa
Kwa hiyo nikikwambia mimi na mahusiano na kudanganya.
Najua kwamba ushawahi kumsaliti Mwenyezi Mungu. Sawa, tuachane na wewe. Turudi kwa Kaisari. Hivi wewe kwa fikra zako kwa kuna siku dunia itakuja kuacha kuzungumzia hii topic ya usaliti?
Hapana, haitakuja kutokea.
Haitakuja kutokea. Molito, najua ushasalitiwa sana. Hivi utakuja siku kwamba unasema bwana, mimi mwisho wa kusaliti ni hapa, sitosaliti tena?
Mimi kwa kusema ni hodari sana kuliko kutenda. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia vitu vya mbele alafu naogopa sana kuongopa. Ila mara zote mimi ukinipiga kofi moja napiga matatu. Kwa hiyo kuna uwezekano.
Kwa watoto watu wajiandae sana kupiga mikofi. Tuachana kwa kifupi sana Masai.
Aya.
Yeah.
Wewe kwako wewe sasa, tukiachana na zile judo za nini biduka biduka nini, kwako wewe kama wewe utakuja kuacha kusaliti?
Mimi ya. Mimi nimeshaacha kusaliti kwa kifupi. Sio msaliti.
Umeoa? Umeoa?
Sijaoa lakini ninaye mtu ambaye si msaliti. Lakini wewe ambaye niko naye, I say that shit hurts mzee.
Sasa kutetea tumekwala wewe.
Ah, haiwezekani.
Wewe chukuliaje?
Yep. All in all kwamba hatutosaliti yani.
Okay.
Sisi sio wasaliti yani. Hatusaliti kabisa yani.
Yote kwa yote wanasema kuwa usaliti hautokuja kuisha tangu dunia ianze kuumbwa na hata pale ambapo itakuja kufikia mwisho wake. Usaliti, usaliti, usaliti. Usaliti kwenye mapenzi, usaliti kwenye kumwamini mtu, usaliti katika kila kitu. Lakini sisi leo tulikuwa tunazungumzia engo moja tu ya mapenzi. Sawa eh? Nimewaletea vijana wangu, hawa ndo matapeli ambao tulikuwa tunawazungumzia siku zote. Matapeli hawa leo hii wamejikita kwenye mada ya usaliti kwenye engo ya mapenzi. Tangu mwanzo mpaka hapa ambapo sisi tunakuja kufikia tamati. Ulikuwa nasi vijana wa kitapeli, wenyewe tunajitaje?
Vipaji huru.
Paji huru.
Na hawa ndio ambao wanaunda kundi au gang ile ya vipaji huru, na hichi ndio ambacho tumeanza kuwaletea leo hii. Unaweza kutuambia tu hapo chini kwenye comment nini ambacho unahisi unahitaji tuzungumze katika kikao kijacho kwenye kilinge chetu, na pia kitu gani unahisi tukikiongeza kinaweza kikatuletea ubora zaidi, na pia waweza kushare na kulike na ukasambaza kadri uwezavyo. Sisi ndio ambao tuna vipaji vyetu, vipaji hivi ndivyo ambavyo tunakuletea wewe katika jamii. Tushike mkono vile ambavyo wewe unaweza. Mpaka hapa tunasema wichawa.
Yeah.
Yeah.